Fitness. Niko na mmojawapo mabondia wa kike ambao wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani Tanzania, anaitwa Happy Daud, ambaye naye vile vile tarehe 29 ana pambano ambalo anacheza na bondia kutoka nje ya Tanzania. Umeshaona maana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mabondia wote wa hapa nyumbani Tanzania wanafanya vizuri na wanafika katika level zinazostahili kimataifa. Happy, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Vipi, hebu tuambie kwanza unacheza na nani na ni bondia kutoka nchi gani, anaitwa nani?
Anaitwa Lolita kutokea Zambia. Ni bondia mzuri, mzuri sana. Sio kwamba ni bondia wa masiala au wa kumchukulia mimi nimchukulie poa. Ni bondia ambaye hajawahi kupoteza, mapambano 15. Hajawahi kupoteza kabisa. Kwa hiyo ni bondia mzuri. Yeah.
Yeah, umeshamfuatilia na umehakikisha kabisa kwamba umedhibitisha kuwa ni bondia mzuri.
Yeah, nimemfuatilia, ni bondia mzuri kwa sababu katika mapambano yake 15 alicheza nao wote ni mabondia wazuri. Yaani hajawahi kucheza na bondia sijui wa rekodi, wote ni mabondia wazuri kabisa na wote amewapiga KO, wengine amemaliza nao, lakini ni bondia mzuri sana.
Sawa. Sasa kama unavyoona kabisa, unajua kabisa kwamba unacheza na bondia ambaye kusema kweli ni mzuri, nawe mwenyewe umedhibitisha kwamba ni mzuri. Je, wewe kama wewe kwa upande wako unatuambia nini sisi wa Tanzania ili tuweze kuamini kwamba kweli utafanya vizuri kwa huyo bondia mzuri utakayecheza naye wewe?
Mimi kwa kweli napenda kuwaomba watazamaji, wasikilizaji Tanzania yangu yote kwamba itumaini kwamba mimi huwa ni mbishi siku zote. Na katika ngumi ukishakuwa mvumilivu na ukishakuwa mbishi unajua nini unafanya, hakikushindi kitu. Kwa hiyo mimi naomba tu mtegemee ushindi kupitia kwangu mimi Happy Daud. Yaani msiwe na shaka kabisa na mimi simuogopi bondia yoyote. Kwanza ni bondia ambaye nikishapanda kwenye ringi watu wananijua. Huwa sinaga masiala.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na meneja wa bondia Happy Daud hapa ambaye maarufu sana kwa jina la Doctor.
Kwa jina naitwa Dr. Donald James Madono.
Umeona, hiyo ndio jina lake maarufu na ni daktari maarufu sana ambaye anajishughulisha na shughuli za mara nyingi kucheki afya za mabondia na nini, yani miongoni mwa madaktari wa michezo kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile ndiye meneja wa bondia Happy Daud hapa. Eh bana meneja, hebu tuambie utaratibu mzima wa bondia wako kuhusiana na pambano ambalo liko mbele yake tarehe 29 Januari. Una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi kwa kweli sina cha kuambia Watanzania zaidi ya kuambia kwamba pambano lipo na amesha saini na imani kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima atacheza, lakini nilikuwa na ombi moja kwa sababu mabondia wa kike hapa Tanzania ni wachache na kwenye uzito wake hana bondia ambaye anaweza akacheza naye kwa hapa. Wale alikuwa anacheza nao wote wameshashuka uzito, ina maana kwamba yeye amebakia yeye kama yeye. Kwa hiyo mapambano ya hapa Tanzania inakuwa ni shida kwake yeye kuyapata. Nakumbuka mara ya mwisho miaka 3 ya nyuma amecheza Malawi na nimesimamia, na pambano lingine la pili amecheza ilikuwa nafikiri Julai Russia kule, nimesimamia ingalau kidogo ilikuwa na vipingamizi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alienda, ingalau alienda kwa shida, alifika siku ya pambano na amecheza. Mwenyezi Mungu amemsaidia, amerudi salama. Lakini nasema kwamba kwa kweli inahitaji kwamba sapoti kwa hawa mabondia wa kike pamoja na Happy Daud, kwa sababu bado wako nyuma sana. Mimi niko kwenye commission muda mrefu sana tangia nimeingia, na nilichokiona ni kwamba kama kuna bondia yoyote ambaye anahitaji support, kwa kweli siwezi kuacha kumsupport kwa kama kitu ninacho anachohitaji kumsupport. Sasa nikaona kwamba Happy Daud kwa sababu niko karibu naye sana kwa muda mrefu, niliahidi kumsupport sehemu yoyote ambapo atakapohitaji kwenda kucheza. Kwa hiyo mimi na imani kwamba yuko vizuri na anafanya mazoezi yake vizuri, na kocha wake ameniahidi kwamba atamfanyisha mazoezi ili kulingana na mechi ambayo anayokumbana nayo mbeleni huko usoni, kwa sababu na bondia anayecheza naye ni bondia mzuri. Kwa kama unacheza na bondia mzuri, Lazima afanye mazoezi ya kutosha, na nimeshamwambia kocha wake kwamba anatakiwa afanye mazoezi ya kutosha. Bondia anapocheza, anafanya mazoezi, manake anajikinga na vitu vingi, nikiwa na maana kwamba bondia hata kama akipigwa ngumi, kama anafanya mazoezi mazuri, ina maana kwamba anakuwa hapati madhara, lakini kama hafanyi mazoezi, anapopigwa ngumi yoyote anapata madhara makubwa. Lakini na imani bondia wangu yuko vizuri na anasikiliza, anamsikiliza kocha wake, kwa kweli atafanya vizuri. Naomba tu wapenzi wote wafike siku hiyo wamwangalie Happy Daud anafanya, kwa sababu wengi hawajamuona kwa muda mrefu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.